Unachati na hawala yako, upo kanisani. Yaani wewe katika wajinga ni namba 1. Unawezaje kuja kanisani unasikia anayeabudisha anasema inua mikono juu, wewe ndio wakati wa kuweka mikono mfukoni, wewe ndio wakati wa kuangalia madirishani, hujaabudu. Unawezaje wakati wa neno la Mungu, neno ambalo linakupa faida, umekuja kusikia kitu cha kuleta revival, cha kuleta uamsho ndani ya moyo wako? Yamkini unaweza ukapata hata neno moja tu likakupa hatua kubwa katika maisha kwako, unalala usingizi. Walokole wengi watakwenda jehanamu. Biblia inasema tutamwona Mungu kabla tujaondoka, lakini hata baada ya kuondoka tutamuona nani? Mungu. Sababu anasema hapa duniani mara mia, maana neno mara mia ni utajiri, ni mafanikio. Ufanikiwe katika afya, ufanikiwe katika uchumi, ufanikiwe katika mambo yako, lakini kisha ufanikiwe katika nini? Uzima wa milele. Umekuja kufanya nini kanisani? Sisi hatuiti majina kwamba tunaweka rekodi. Lazima ujue unapotoka nyumbani ujitathmini, unakuja kufanya nini kanisani? Mungu hataki mara uko huko, hakuna mtu anaishi katikati. Aidha kwa Ibilisi 100% au kwa Mungu 100%. Hapo ndipo utapokea. Hakuna katikati. Mimi nimekataa. Namhitaji Mungu aliyepasua bahari ya Shamu. Namhitaji Mungu aliyepasua mto Yordani. Namhitaji Mungu aliyeomba na Elia akashusha moto. Huyo ndiye namtaka. Tubadilike ili Mungu atuinue juu. Tubadilike ili Mungu atuponye. Tubadilike ili Mungu atufanikishe. Hatuji kanisani kupoteza muda. Tunakuja kanisani kusikiliza kile ambacho Mungu anataka tukisikie, alafu kituponye, kitufariji, kitutie moyo, kitupeleke hatua nyingine ya ushindi mbele. Yesu anasema mtu ataishi kwa mkate tu, isipokuwa kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Na kama kweli umeokoka, unataka umuone Mungu, lazima utembee sawasawa na kanuni za neno la Bwana. Lazima tutembee sawasawa na kile Mungu anachotaka, sio unachotaka. Sababu leo kuna watu wameokoka wanataka hata mchungaji afundishe anachotaka. Never. Tunafundisha anachotaka nani? Mungu. Ndiye anajua uhitaji wa leo kwako, kwa kanisa. Nataka nisikie kitu gani? Acha kumzoea Mungu. Acha kumfanya Mungu wa shemeji yako. Acha kumfanya Mungu kama mume wako au mke wako. Acha kumfanya Mungu kama simu yako ulionayo mkononi, kila wakati ukitaka unafanya hivi. Mungu sio kama simu. Anasema yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Anasema yeye yuko sehemu zote kwa wakati mmoja. Mungu anajitosheleza, yuko sehemu zote kwa wakati mmoja. Nisikilize, ni dhaifu Mkristo asiyeomba, mchungaji asiyeomba, sijui mzee wa kanisa asiyeomba, mwinjilisti asiyeomba ni dhaifu. Hakuna makata maimuna anayekuogopa. Utajitutumua, utajitutumua, mwisho wa siku utatumia na maji, mafuta, utatumia mafuta, machumvi, bado makata hataondoka. Mkristo asiyefunga ni dhaifu katika ulimwengu wa roho. Lakini Mkristo anayefunga, sikia, misuli yake ya roho inakuwa imara. Akikutana changamoto, ana uwezo wa kukabiliana na ile changamoto kwa sababu roho yake imeshiba. Na kinachotokea kwenye miili yetu, tunapoilisha sana, tukashiba sana, tunakuwa na kiburi tu, ndicho kinaendelea. Lakini swala la unyenyekevu linakosa. Unapofunga na kuomba, Paulo anasema unautisha mwili, unaunyenyekeza mwili, si ndio? Unausurubisha mwili. Swala la kusurubisha mwili sio swala la kawaida. Mwili hautaki kusurubiwa, lakini kama unaye Mungu, ukiutisha mwili kwa maombi na usurubisha mwili kwa maombi, utakuwa sawa sawa. Na ukija kwenye ibada, miayo unayoipiga hiyo haitakuwepo. Kuabudu wewe umekaa tu umekodoa macho, hutaweza, kwa sababu tayari katika moyo kumetifuriwa. Moyo, roho yako ina nguvu kuliko mwili. Kwa hiyo kinachoendesha mwili sio mwili tena, ni roho ya kwako. Wewe ndiyo bosi.
Yoyote anayefunga, anayeomba, huyo iko level katika ulimwengu wa roho, kuna lenki katika ulimwengu wa roho, hutalingana naye. Hakuna jambo unalopitia ambalo Mungu anaweza likamshinda, halipo. Hakuna kitu kizuri kama kuokoka. Ukishaokoka unakuwa na discipline hata ya kuzungumza, unakuwa na discipline ya kuvaa, unakuwa na discipline ya kula. Huwezi ukavimbewa kama umeokoka. Napiga msosi mpaka unaona Andrews. Na shida gani? Kama umeokoka na mtaani mwako mwenyekiti anasema huyu jamaa ana tabia mbaya, wewe jirekebishe. Ilitakiwa mwenyekiti wa mtaa akuulize wewe kwamba watumishi wa Mungu, hebu njoo uombee mtaa wetu. Wewe ni mlokole, una maadui tu. Diwani hupatani naye, mwenyekiti wa mtaa hupatani naye, balozi ndo basi. Wewe nini wewe? Sio balozi tu. Mimi ni balozi wa mbinguni. Yeye ni balozi wa duniani sasa kwa taifa yako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.